Mimi nimekuwa ninaona tu kwamba hizi tambo hizi za kimichezo wakati mwingine zinaweza kushusha morali ya mashabiki. Shabiki akija akikutana labda na comment mbaya kuhusiana na Mkude, mtu mwingine anaanza kuona sasa kwa nini Yanga wanamchukua? Lakini mimi ninaamini kabisa uongozi wa Yanga mpaka unafikia kumsajili mchezaji ni kwamba kuna kitu wanakiona, si ndivyo? Kuna kitu kiko kwa yule mchezaji, ndio maana tunamchukua yule mchezaji, ana kitu.
Kwamba ana kitu.
Mimi sitaki kuamini kwamba eti kwa sababu amekaa kule sijui miaka mingi, sijui itakuwaje, itakwendaje. Mbona Faisal amechukuliwa?
Watu wanasema kwamba mchezaji akishakaa sana kwenye timu tayari anakuwa na mapenzi na ile timu ambayo amekaa nayo kwa muda mrefu. Yes. Sasa baadhi ya watu wanasema kwamba inawezekana pia akawa anauza mechi kwa sababu anaipenda Simba, kwamba timu yangu ya Simba bana ishinde au na nini.
Kwenye timu yake ya siku zote.
Ni kama ambavyo imewahi kutokea Juma Kaseja anasajiliwa Yanga, wakati yule watu wanajua ni mtu wa Simba, na hata kwenye mechi za Simba na Yanga Juma Kaseja akawa anashindwa kupangwa kwenye kikosi kwa sababu hiyo pia.
Unajua hizo ni tunasema ni maneno. Ni maneno ambayo mtu yeyote anaweza akaongea, akaweza kugaze kwamba unajua akija huku anaweza kuuza mechi zetu, lakini what I know, mtu anakuja anaingia na mkataba na team, si ndivyo? Na mkataba wake lazima kuna limitation ambazo amewekewa. Sitaki kuamini kwamba eti Mkude atakuja huku upande wa Yanga alafu leo hii akaenda kuuza mechi kule kwa sababu eti amekaa kule muda mrefu, wakati pia mkataba ambao ataingia na Yanga lazima kuna limitations ambazo amewekewa.
Inawezekana.
Kwa hiyo mimi sitaki kuamini hata kidogo, yani kwenye swala la ushabiki wa mpira yoyote anaweza kusema chochote, lakini mimi ninaamini katika mikataba, ninaamini katika uongozi na ninaamini kabisa mpaka mchezaji anatoka kule anakuja huku, pia yeye ameangalia maslahi yake na ameangalia ni wapi kwa wakati huu upepo upo. Kwa hiyo wakati mwingine wanaangalia upepo umeelekea huku, jamani sasa hivi unavumia huku. Kwa hata mimi kama mchezaji nikienda klabu hii ambayo ndio upepo huko huku, lazima kivyovyote vile nitakuwa. Kwa hiyo Mkude kuja huku sio kwamba sijui mapenzi atabaki no, na yeye anataka kukua.
Yeah.
Kwa hiyo wananchi mko tayari kumpokea?
Mimi niko tayari. Na wananchi wengine mimi naamini kwamba wako tayari kwa sababu hatuamini kwamba uongozi wa Yanga utatuletea kitu kibovu, hapana.
Sawa. Sawa. Sawa, huyo ni meneja tumezungumza naye kuhusiana na kidogo kuhusiana na kile ambacho amekizungumza. Tunahama hapo kutoka kwa Yanga na kocha Simba wametangaza kwamba watazindua jezi zao, Alfred, na safari hii unahisi zitawahi kwa sababu misimu miwili mfululizo mashabiki wa Simba wengi wanalalamika sana jezi mpaka wamebadilisha mkataba wa awali ambako pana mtu alikuwa anatengeneza jezi zao ameshamalizana naye, amekuja mwingine.
Yeah. Wanalalamika kuhusu
Kuwahi kwa jezi bila shaka inakata kiu mashabiki wa Simba. Inawezekana safari wakafanya vizuri kwenye mauzo ya jezi, Alfred?
inawezekana ikawa hivyo kwa sababu unajua unapobadilisha kitu watu nao pia ambao walikizoea kile kitu wanatarajia kupata kitu kingine kipya. Kwa hiyo sasa hapa kitakachoibeba Simba ni jezi itatoka jezi ya aina gani na ubora gani, kwa sababu watu watajaribu kupima kwamba okay, huyu alikuwa anatengeneza mwanzo alikuwa na kiwango hiki, alikuwa na madhaifu haya, alikuwa na makosa haya, kuna wakati jezi zimechelewa au zinakuja chache, lakini huyu anatengeneza jezi zenye ubora gani, lakini zinakuja kwa wingi, wananchi wanazipata kwa wakati, lakini zinakuwa za kutosha. Good news kwenye hili pia nimeona tayari wameanza na bei ambayo imekuwa kidogo wameshusha kutoka 35,000 iliyokuwa inauzwa mwanzo wanauza 32,000. Nimeona kwenye post ambayo imepost kwenye ukurasa wa Simba. Kwa hiyo inawezekana tayari wanaanza kuja na vitu tofauti ambavyo vinaweza vikaleta mapinduzi na watu na Simba ikafanya vizuri sana kwenye mauzo ya jezi, kwa sababu misimu miwili hii hawajafanya vizuri kabisa. Ukianzia kwenye quality ya jezi, uzuri tu wa jezi yenyewe, muonekano, lakini pia hata upatikanaji wa jezi watu walikuwa wanagombania. Kwa hiyo inawezekana kabisa wakafanya vizuri katika msimu huu kwenye hilo.
Tetesi ziko nyingi sana za usajili kwa sasa ambazo zinajiri. Moja tetesi ambayo ipo pia ni ya Nickson Kibabage ambayo inatajwa kwamba anasajiliwa na Yanga wakati wote mambo yakiwa mazuri. Je, Yanga anahitaji namba 3 mwingine tofauti na wale ambao wapo? Alfred?
Binafsi kwa kweli naweza nikasema Yanga wana uhitaji wa namba tatu mwingine mzuri zaidi ambaye anaweza kuja kutoa kitu kingine na kuwapa challenge ambao wako pale, kwa sababu unaangalia wachezaji ambao wanacheza kwenye nafasi hiyo ni wawili, kuna David Bryson na Joyce Lomalisa ambao ndio typical namba tatu wa klabu ya soka ya Yanga. Lakini unaangalia David Bryson hajacheza kwa kipindi kirefu sana, licha ya kuwa alikuwepo na ni mzima, hana majeraha, lakini tumemuona kwenye nafasi kadhaa ambazo amepata kwenye kucheza hajaonyesha ule ubora aliokuwa nao kipindi yupo KMC kabla ya kusajiliwa na Yanga. Na Yanga sasa hivi wamepata mafanikio makubwa sana, kwa hiyo matarajio yao sasa ni kwenda juu zaidi kwenye mafanikio ya haya ambao wameyapata. Kwa kama unataka kwenda kwenye mafanikio makubwa zaidi, lazima uwe na wachezaji ambao wanaweza kukuvusha. Ingawa kwa mimi binafsi Kibabage namuona bado kwenye level ambayo Yanga wanatakiwa kwenda ya kiushindani, wanatakiwa kupata namba tatu kweli ambaye anaweza kuja kuwapa challenge kina Lomalisa na Bryson kama wataendelea kusalia, kwa sababu zipo tetesi pia hata Lomalisa naye inasemekana pengine anaweza akaondoka Lomalisa. Kwa hiyo wanahitaji kupata mtu ambaye ni namba tatu kweli ambaye anaweza kuja kuonyesha ubora mkubwa zaidi ya hawa ambao waliopo, kwa sababu hawa waliokuwepo wamefika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, na malengo ya msimu huu maana yake ni kwamba watu wanatarajia kuiona Yanga inakwenda juu zaidi, ikiwa ni pamoja labda na kuchukua ubingwa kabisa, au kwenye hatua za klabu bingwa huku wafike kwenye hatua hata ya nusu fainali au hata robo fainali, sehemu ambayo hawajawahi kufika.